Naomba usiniache, iwe ni ndoto.
Asanteni sana. Pia tumesikia malalamishi juu ya kuboresha simulizi zetu kwa kuweka picha zinazosaidia kusimulia simulizi zetu. Kuanzia wiki ijayo, jambo hili tutalifanyia kazi ili kuboresha kile ambacho ninyi mashabiki wetu mnahitaji. Kwa wiki hii, yaani simulizi ya leo Jumapili, simulizi ya Jumanne na ya Alhamisi, tutasimulia tu kama zamani. Tunaomba mtuvumilie. Ila kuanzia Jumapili ya wiki ijayo, tutaboresha simulizi zetu na kuwapa kama mnavyotaka.
Chini ya Kivuli na Sam Owino. Karibu kwenye simulizi ya leo. Simulizi ya leo sitatoa utangulizi wa chochote kile. Nataka wote tuingie kwenye tukio moja kwa moja, tukiwa hatujui nini hasa tunakwenda kukutana nacho. Lakini kabla hatujaendelea, acha nikupe tahadhari moja muhimu. Simulizi za kwenye chaneli hii hazihitaji ujuaji, hazihitaji kukimbiza mawazo mbele. Kinachohitajika ni wewe kuwa msikivu na mpole, kwa sababu huwezi kujua mwisho wake una nini. Unaweza ukafikiri simulizi hii inaongelea jambo fulani, lakini ukaja kugundua mwishoni kwamba iko nje kabisa ya ulivyodhani. Hivyo basi, tulia, tuende taratibu, hatua kwa hatua. Kuna shabiki wetu mmoja alicomment kwenye simulizi yetu iliyopita, Sherehe ya Mauti 2026. Kwa utani tu, lakini kauli yake ilibeba ujumbe mzito. Alisema, "Lakini mbona hunaga simulizi za mapenzi au za mafunzo? Kazi ni kututisha tu." Shabiki huyu anaitwa Debra, na kwa lugha nyepesi kabisa, Debra amesema amechoka kutishwa. Anataka simulizi za kumtuliza, simulizi za kumfanya asiogope. Basi simulizi ya leo inaweza ikawa ya aina hiyo, lakini kama nilivyosema mwanzoni, tulia, twende taratibu. Kama itatufurahisha, tufurahie wote. Kama itatushangaza, tushangae wote. Na kama itatushtua, ikatuacha midomo wazi kwa namna tusiyotarajia, basi tushtuke wote. Simulizi za kwenye channel hii hazitabiriki. Na kabla hatujaingia ndani kabisa ya tukio, niruhusu nichukue nafasi hii kuwashukuru mashabiki wetu wote mliotubeza mwanzoni, mliotutia moyo katikati na mliotuinua tukafika hapa tulipo leo. Tunawashukuru sana. Kwa mgeni, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kujiunga rasmi na familia hii ya Sam Owino Simulizi. Na sasa tunaingia. Lakini kumbuka hili moja tu. Si kila simulizi huuliza swali, mengine huacha kitendawili ambacho majibu yake yako moyoni mwako. Tukutane kwenye comment. Tuendelee. Jua la mwezi wa 12 jijini Dar es Salaam huwa halina huruma. Linawaka utadhani limeongezewa makaa, likichoma utosi na kukausha kila tone la unyevu ardhini. Katika mitaa ya Uswahilini, joto hili huwa ni adhabu, hasa pale linapoungana na kero sugu ya maji. Mabomba yalikuwa yamekauka kwa wiki ya pili sasa, na viroba vya maji vilikuwa vimeanza kuwa bidhaa ya anasa. Hapa ndipo tunapokutana na Asia, binti wa miaka 19, mrembo wa asili ambaye uzuri wake ulikuwa umefichwa ndani ya stara na malezi bora. Asia hakuwa kama mabinti wengine wa mtaani kwao. Wakati wenzake wakishindana kuvaa nguo fupi na kurukaruka na vijana wa kiume kwenye vigodoro au kichochoroni, yeye alitulizana nyumbani. Alikuwa na shauku, ndiyo, moyo wake wa ujana ulikuwa ukienda mbio pale alipowaona rafiki zake wakisimuliwa hadithi za mapenzi, wakicheka na kushikwa mikono na wapenzi wao. Alitamani kujua, hivi inakuwa na ladha gani kupendwa? Lakini aliogopa. Aliheshimu dini yake na aliogopa macho makali ya baba yake. Nyumba yao ilikuwa imezungukwa na nyumba nyingine za Uswahilini isipokuwa moja. Upande wa kulia kulikuwa na uzio mrefu wa ukuta, geti kubwa jeusi, na ndani yake kuliinuka ghorofa moja safi. Hii ilikuwa nyumba ya Wakishua, familia ya Mzee Ron. Walikuwa Wakristo, watu wa kimya, wasio na makuu. Mara nyingi milango yao ilifungwa na maisha yao yalionekana kuwa fumbo kwa wanakijiji wa nje. Siku hiyo hali ya maji ilikuwa mbaya. Akiba ya mwisho nyumbani kwa kina Asia ilikuwa imeisha. Mama yake Asia akiwa na dumu mkononi na joto likimtiririka kwenye paji la uso, alimuita binti yake. "Asia mwanangu, Hali ni mbaya. Nimesikia kwa mzee Ron wamefungulia bomba la nje, wanagawa maji bure kwa majirani. Vaa uende ukajaribu kupata japo ndoo mbili, alisema mama yake kwa sauti ya uchovu. Asia aliitikia kwa unyenyekevu. Alivaa baibui lake jeusi, akachukua ndoo mbili za rangi ya bahari na kuelekea kwenye geti la mzee Ron. Nje ya geti hilo kulikuwa na foleni ndefu, wanawake wakipiga kelele, watoto wakisukumana na vijana wa mtaani wakijaribu kuchomekea. Kelele za "wewe sogea, nimewahi mimi" zilitawala anga. Asia alisimama mwishoni mwa foleni, akijaribu kujificha na jua kali kwa kutumia kivuli cha mti mdogo uliokuwa nje ya geti. Moyo wake ulikuwa ukidunda kwa hofu ya vurugu zile. Hakuzoea fujo. Ghafla, geti dogo la pembeni lilifunguka. Kelele za watu zilipungua kidogo. Kijana mmoja alitoka nje. Hakuwa kama vijana wa mtaani waliozoeleka, wale wenye kaptula zilizochafuka na maneno machafu midomoni mwao. Huyu alikuwa tofauti. Alikuwa mrefu kiasi, mwembamba, na ngozi yake ilikuwa na rangi ya maji ya kunde iliyoiva. Alivaa t-shirt nyeupe iliyomkaa vizuri na suruali ya jeans safi. Huyu alikuwa Sam, mtoto wa kiume wa mzee Ron.
Asia aliwahi kumwona kwa mbali mara chache, akiingia au kutoka na gari la baba yake, lakini hakuwahi kumwona karibu kiasi hiki. Sam alikuwa na utulivu wa ajabu. Katika vurugu zote zile za watu kugombania maji, yeye alisimama pale getini, akiangalia umati ule kwa macho yaliyolegea, macho ambayo yalionekana kuwa na huruma na labda uchovu fulani uliojificha. "Tafadhalini," sauti ya Sam ilisikika. Haikupazwa, ilikuwa ya chini, laini, lakini ilikuwa na mamlaka ya kiungwana iliyofanya watu wanyamaze. "Maji yapo ya kutosha, hakuna haja ya kusukumana, kila mtu atapata. Naomba mpange mstari ili mzee asiudhike na kufunga maji." Watu walianza kujipanga. Asia alijikuta akimsogelea, macho yake yakiwa yameganda kwa kijana huyo. Kuna kitu kwenye sauti ya Sam kilimtetemesha Asia. Haikuwa sauti ya kiume ya kukwaruza kama ya kaka zake. Ilikuwa sauti iliyobeba utu. Foleni ilisogea. Asia alipofika mbele ya bomba, aliona mikono yake ikitetemeka kidogo wakati anafungua kizibo cha ndoo yake. Shinikizo la maji lilikuwa kubwa na bomba lilirusha maji kwa nguvu, yakamwagika na kumranyia kidogo baibui lake. "Pole," sauti ilisikika pembeni yake. Asia alishtuka na kuinua uso. Sam alikuwa amesimama hatua chache kutoka kwake. Alikuwa akimtazama. Kwa mara ya kwanza, macho yao yaligongana. Macho ya Asia, makubwa na yenye aibu, yalikutana na macho ya Sam, madogo kidogo, yenye rangi ya kahawia na utulivu usioelezeka. Sam alitabasamu kidogo, tabasamu ambalo halikufika sana machoni. Ni kama alikuwa anatabasamu kwa adabu tu, lakini kwa Asia lilitosha kusimamisha mapigo ya moyo kwa sekunde moja. "Bomba lina nguvu sana leo," Sam alisema, akisogea taratibu. "Niruhusu nikusaidie." Bila kusubiri jibu, Sam aliushika mpira wa maji kwa mkono wake wa kushoto. Mkono wake ulikuwa mwembamba na Asia aliona mishipa ya damu ikionekana kwa uwazi kwenye ngozi yake angavu. Sam alielekeza maji kwenye ndoo ya Asia kwa ustadi. "Asante," Asia alitamka kwa sauti ya kunong'ona, akishindwa kumtazama usoni kwa aibu. "Karibu," Sam alijibu. "Wewe ni jirani wa hapa?" "Ndiyo, nakaa nyumba ya tatu kutoka hapa," Asia alijibu akishangaa ujasiri aliyoupata wa kumjibu. "Nimekuwa nikiishi hapa miaka mingi, lakini nadhani sijawahi kukuona," Sam alisema akiwa bado anashikilia mpira huku maji yakijaa. "Mimi naitwa Sam." "Naitwa Asia," alijibu binti yule. "Asia," Sam alirudia jina hilo taratibu, kana kwamba analionja ladha yake. Jina zuri. Maji yalijaa. Sam alifunga koki. Alimsaidia Asia kunyanyua ndoo ile nzito na kuitua pembeni ili aweze kujaza nyingine. Asia aligundua kitu kimoja cha ajabu. Wakati Sam ananyanyua ndoo, alishusha pumzi nzito sana na kwa sekunde moja alikunja uso kama mtu anayesikia maumivu ya ghafla kifuani. Lakini haraka sana alirudisha uso wake wa tabasamu la upole. "Uko sawa?" Asia aliuliza bila kukusudia, akiona ile mabadiliko ya uso. Sam alishtuka kidogo swali lile, kisha akacheka kicheko hafifu. "Niko sawa, joto tu la Dar es Salaam, wakati mwingine linamaliza nguvu." Asia alijaza ndoo ya pili. Sam alikaa pale pale, akimkingia yale maji yasimwagikie. Kwa dakika hizo chache, dunia ya kelele za nje ilipotea. Asia alihisi kama wapo peke yao.
Alikuwa akisikia harufu ya sabuni fulani kali na safi kutoka kwa Sam, harufu ambayo ilikuwa tofauti na harufu za jasho zilizotawala mtaani siku hiyo. Alipomaliza, alibeba ndoo zake. Kabla hajaondoka, aligeuka kumtazama Sam tena. "Shukrani kwa maji, Sam," alisema. Sam alimwangalia na katika macho yake Asia aliona kitu ambacho hakuwahi kuona kwa vijana wengine. Hakukuwa na tamaa ya mwili, hakukuwa na uhini, kulikuwa na upweke, upweke mkuu uliojificha nyuma ya lile geti jeusi. "Karibu tena Asia, maji yakikata usisite kuja," Sam alimwambia, sauti ikiwa na uzito wa ahadi. Asia alitembea kurudi nyumbani, miguu yake ikijisikia miepesi licha ya uzito wa ndoo. Moyo wake ulikuwa unapiga ngoma mpya. Hakuwahi hisi hivi. Ilikuwa ni hisia ya kuvutiwa iliyochanganyika na shauku ya kutaka kumjua zaidi yule kijana wa kishua. Hakujua kwamba mkutano huu mfupi kwenye bomba la maji ulikuwa ni mwanzo wa safari ndefu, safari ambayo ingeubadilisha moyo wake, ingemfundisha kupenga na mwishoweni ingemfundisha maumivu makali ambayo yangedumu milele. Hakujua kwamba lile tabasamu la Sam na ule mkono mwembamba uliomsaidia vilikuwa vikificha siri nzito, siri ambayo ilikuwa ikihesabu siku kama saa ya ukutani. Alipofika nyumbani, aliweka ndoo chini na kukaa kwenye mkeka akitazama ukuta wa nyumba ya kina Sam. Alitabasamu peke yake. "Sam," alinong'ona. Hajui kwamba wakati huo huo Sam alikuwa amerudi ndani ya geti, ameegemea ukuta wa nyumba yao, akihema kwa shida huku mkono wake ukiwa umeshika upande wa kushoto wa kifuani, akimeza vidole ambavyo Asia hakuviona.
Mazoea yana tabia ya kuota mizizi kama mmea. Yanapoanza huwa ni kama mbegu ndogo iliyodondoka ardhini, isiyoonekana wala kutiliwa maanani, lakini kadiri siku zinavyosonga inachanua na kuwa kitu ambacho hakiwezi kung'olewa kwa urahisi. Baada ya siku ile ya kwanza ya kuonana kwenye bomba, Asia alijikuta akitafuta sababu za kupita karibu na geti la kina Sam. Shida ya maji ilipopungua kidogo, Asia alibuni sababu nyingine. Mara aende dukani kupitia njia ile, mara arudishe chombo kwa jirani, ili mradi tu apate nafasi ya kutupa jicho kwenye lile geti jeusi. Na mara nyingi Sam alikuwepo. Sam alikuwa kijana wa nyumbani, tofauti na vijana wengine wa umri wake wa miaka 21 ambao muda huo wa likizo walikuwa wakizurura kwenye fukwe za Coco Beach au kumbi za starehe. Sam alipenda kukaa barazani kwao, akiwa na kitabu au akiangalia bustani ndogo iliyokuwa mbele ya nyumba yao. Siku moja, Asia alipita na kumkuta Sam akiwa nje ya geti, akiwa ameshikilia mpira wa maji akimwagilia uoto wa asili uliokuwa ukizunguka ukuta wao. "Mambo vipi Sam?" Asia alisalimu, sauti yake ikiwa na uchangamfu ulioficha aibu yake. Sam aligeuka na lile tabasamu lake la upole likarejea. "Salama Asia, habari ya nyumbani?" "Njema tu, una kazi ngumu ya kutunza mazingira," Asia alitania akisogelea karibu. Hapo ndipo urafiki wao ulipoanza kushika kasi. Asia alikuwa na kipaji cha kuongea. Alikuwa na ucheshi wa asili wa uswazi, stori za mtaani na kicheko ambacho kingeweza kumfanya hata mtu mwenye huzuni atabasamu. Sam kwa upande mwingine alikuwa msikilizaji mzuri. Alipenda kumsikiliza Asia akiongea. Ilikuwa kama vile maneno ya Asia na kicheko chake vilikuwa vinampa nguvu mpya, nguvu ambayo alikuwa akiikosa mwilini mwake. Kizuizishi cha dini na hadhi ya maisha kilionekana kuyeyuka taratibu. Asia alisahau kuwa yeye ni binti wa Kiislamu kutoka familia ya kawaida na Sam ni kijana wa Kikristo wa Kishua. Walikuwa nafsi mbili zilizokutana katika wakati mwafaka. Siku moja jioni, jua likiwa linazama na kuacha rangi ya chungwa angani, Asia alimkuta Sam amechuchumaa pembeni ya ukuta wa ndani. Walikuwa wameanza kumwamini Asia na kumruhusu kuingia getini kukaa kwenye benchi la bustani. Sam alikuwa akihangaika na mche mdogo sana wa mwembe. Ulikuwa mti mdogo wenye majani machache ya kijani kibichi ambao ulionekana unahitaji uangalizi wa hali ya juu. Sam alikuwa akiuwekea mbolea kwa uangalifu, akiondoa magugu yaliyozunguka kwa vidole vyake vya upole, utadhani anapapasa mtoto mchanga. "Sam," Asia aliita huku akimsogelea na kukaa kwenye nyasi pembeni yake. "Mbona unahangaika sana na huu mti? Mwembe unachukua miaka kuja kutoa matunda. Hivi unafikiri utakuja kula embe za huu mti kweli?" Asia aliuliza kwa utani, akitarajia jibu la mzaha. Lakini Sam hakunyanyuka mara moja. Aliendelea kuugusa ule mche, kisha akavuta pumzi ndefu na kugeuka kumtazama Asia. Macho yake yalikuwa na ule uzito ambao Asia alikuwa ameuzoea, lakini leo ulikuwa mwingi zaidi. "Unajua Asia," Kwa nini napenda kumwagilia huu mwembe? Asia alitikisa kichwa. Hapana, niambie. Kwa sababu nina maisha mafupi, Sam alijibu. Asia alihisi baridi fulani tumboni. Hakuelewa, maisha mafupi? Wewe si bado kijana, una miaka 21 tu Sam. Mbona unaongea kama mzee wa miaka 80? Sam alitabasamu, lakini tabasamu hilo lilikuwa la huzuni. Simaanishi uzee Asia, namaanisha maisha ni fumbo, hatuijui kesho. Lakini nahisi ninapaswa kuishi maisha mema kwa viumbe vyote vilivyo hai, wanadamu wenzangu, wanyama, mpaka na mimea. Nitaipenda kwa nafasi yote niliyobakiwa nayo. Aliugusa mche ule tena, kisha akaendelea. Huu mwembe nataka ukue, nataka uwe mkubwa. Siku moja, hata kama sitakuwepo, nataka uje kutoa kivuli kwa watu watakaokaa hapa. Nataka uje kutoa matunda matamu kwa watoto watakaopita hapa. Nataka uwe alama kwamba Sam aliwahi kupita hapa na aliacha uhai nyuma yake. Maneno hayo yalikuwa mazito. Kwa Asia yalionekana kama falsafa tu ya kijana msomi anayependa kusoma vitabu vya washairi. Hakujua kuwa yalikuwa ni maungamo. Hakujua kuwa Sam hakuwa anaongelea falsafa, bali alikuwa anaongelea uhalisia wake, kwamba kila siku anapoamka anahisi mapigo ya moyo yake yakisita, anahisi pumzi ikimuishia, na anajua kwamba muda wake ni mchache kuliko wa wengine. Acha maneno ya kutisha bwana. Asia alijaribu kuondoa uzito ule kwa kicheko, ingawaje moyoni mwake aliguswa. Wewe utaishi sana na tutakula wote embe za huu mti. Hata wajukuu zako watakula. Sam alimwangalia Asia na kucheka kidogo. Wajukuu, inshallah. Alitumia neno la Kiislamu ambalo alijifunza kwa Asia, jambo ambalo lilimfanya Asia atabasamu kwa furaha. Siku hiyo, mwembe ule ukawa kiunganishi chao. Ikawa desturi, Asia akija jioni, lazima wamwagilie ule mwembe pamoja. Mikono yao ilikuwa ikigusana wakati wakishikilia kopo la maji au mpira. Asia alihisi joto la mkono wa Sam na Sam alihisi uhai wa Asia ukimuingia.
Walikuwa wakikaa pale chini ya nyota, wakitazama ule mche mdogo, wakijenga ndoto. Asia akipiga stori za shuleni na mtaani, na Sam akisikiliza huku akikohoa mara chache na kusema koo linawasha. Asia hakuwahi kutilia shaka kikohozi kile wala namna Sam alivyokuwa akiweka mkono kifuani mara kwa mara. Kwake Sam alikuwa kijana mtanashati, braza meni wa kishua ambaye alikuwa ameangukia kumpenda binti wa Uswahilini. Mapenzi yalianza kuchipuka kama ule mwembe. Hayakuwa mapenzi ya kukimbizana na tamaa, yalikuwa mapenzi ya roho. Asia alijikuta akimpenda Sam kwa namna alivyokuwa anajali vitu vidogo. Na Sam katika siku zake za giza ambapo maumivu ya mwili yalikuwa yakimtesa usiku, alikuwa akiwaza tabasamu la Asia na kupata nafuu. Lakini katika dirisha la ghorofa ya juu kulikuwa na macho yaliyokuwa yakiwatizama, mama yake Sam. Mama huyu alikuwa akimuona mwanaye akicheka kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Alimuona akipata rangi ya uhai usoni akiwa na binti yule wa Kiislamu. Lakini pia alijua ukweli mchungu ambao vijana hao wawili walikuwa wanaupuuzia au kutoujua. Alijua ugonjwa wa mwanaye na alijua tofauti zao za kidini na kiutamaduni. Moyo wa mama ulikuwa na vita. Amkataze mwanaye furaha yake ya mwisho au amwache aumie zaidi hapo baadaye. Siku moja wakati Asia anaondoka kwao Sam baada ya maongezi marefu na vicheko, Sam alimshika mkono. Ilikuwa mara ya kwanza kumshika kwa makusudi bila sababu ya kumwagilia maji. Asia, Sam aliita. Abe? Asia aliitika, moyo ukimdunda. Asante kwa kuja. Asante kwa kumwagilia mwembe wangu. Wewe ni rafiki wa kweli. Asia alitabasamu. Tutaumwagilia mpaka ufike mawinguni, Sam. Sam alimwangalia binti yule akitokomea gizani kuelekea kwao. Kisha alirudi kwenye ule mche wa mwembe, akaupapasa na kunong'ona. Kuwa haraka rafiki yangu, kuwa haraka, muda hautusubiri. Alipoingia ndani alikuta wazazi wake wamekaa sebuleni. Uso wa baba yake ulikuwa mgumu na mama yake alikuwa na machozi yaliyokauka machoni. Sam, baba yake aliita kwa sauti nzito. Tunatakiwa kuongea. Giza lilianza kuingia kwenye bustani ya mapenzi iliyoanza kuchipuka. Mapenzi hayachagui mazingira wala hayajali muda. Yanapochadadaa hayazuiliki.
Siku zilisogea na ukaribu wa Asia na Sam ulikuwa kwa kasi ya ajabu. Kila jioni, chini ya ule mwembe mdogo unaozidi kurefuka, walijenga dunia yao ndogo. Dunia ambayo haikuwa na misikiti wala makanisa, haikuwa na uswahilini wala ushuani. Dunia ambayo ilikuwa na wao tu. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa jioni. Anga la Dar es Salaam lilikuwa limetawaliwa na mawingu mazito, kiashirio cha mvua. Upepo mwanana ulikuwa ukivuma, ukileta baridi ambayo ilikuwa adimu jijini humo. Asia na Sam walikuwa wameketi kwenye benchi lao la kawaida bustanini. Giza lilikuwa limeingia na taa za nje ya nyumba ya kina Sam zilikuwa zimezimwa kwa sababu ya kukatika kwa umeme. Jambo la kawaida. Mwanga pekee ulikuwa wa baramwezi uliopenya mawinguni. Mazungumzo yao siku hiyo yalikuwa ya kina sana. Waliongelea ndoto zao. Asia akiongelea kutaka kuwa mfanyabiashara mkubwa na Sam alikuwa akimsikiliza tu, akitabasamu kwa huzuni. "Unajua Asia," Sam alisema ghafla, sauti yake ikiwa chini sana. "Wewe ni kitu kizuri zaidi kuwahi kutokea kwenye maisha yangu." Asia aligeuka, macho yake yaking'aa gizani. "Na wewe Sam, wewe ni tofauti. Sijawahi kukutana na mtu kama wewe." Mazingira yaliwadanganya. Upepo, giza na ule ukimya. Miili yao ilisogeleana bila wao kujipangia. Asia aliinua uso wake na Sam aliushusha wake. Pumzi zao zilikutana. Kwa sekunde chache, dunia ilisimama. Na hapo ndipo lilipotokea busu la kwanza. Haikuwa busu la haraka la kamaa, lilikuwa busu la polepole, lenye hofu na shauku, laini kama pamba, lakini lenye moto kama pasi. Asia alifunga macho, akihisi mwili wake wote ukisisimuka. Alihisi kama amepaa, lakini kwa Sam ilikuwa hisia mchanganyiko. Utamu wa busu hilo uliingiliana na maumivu makali ya dhamira yake. Ghafla, Sam alijiondoa kwa nguvu. Alirudi nyuma kama mtu aliyepigwa na radi. Asia alifungua macho, akishangaa. "Sam, kuna nini?" Sam alikuwa ameshika mdomo wake, macho yake yakimwangalia Asia kwa hofu. Kifua chake kilikuwa kipanda na kushuka kwa kasi. Lakini maumivu makali zaidi hayakuwa ya moyo wake wa nyama, bali dhamira yake. Nafanya nini? Namuingiza huyu binti kwenye shimo ambalo hataweza kutoka. Kwa nini nimpende wakati najua mwisho wangu? Kesho yake hali ya hewa ndani ya nyumba ya Mzee Ron ilikuwa nzito. Wazazi wake walikuwa wamemkalisha Sam sebuleni. Walikuwa wameona mabadiliko yake na walikuwa wameona ukaribu wake na binti wa jirani.
Samueli, mama yake alianza, sauti yake ikiwa na tetemeko. Tunajua wewe ni kijana na damu inachemka, lakini unajua hali halisi. Unajua sisi ni nani na wao ni nani. Dini zetu ni tofauti, tamaduni zetu ni tofauti. Haitawezekana nyinyi wawili kuoana. Ni dini tu mama, au kuna lingine? Sam aliuliza kwa uchungu, akijua fika wanachokihofia zaidi si dini, bali ni ule ukweli ambao hawataki kuutaja, kwamba mwanao ni bomu linalosubiri kulipuka. Hata kama tukiweka dini pembeni, baba yake alidakia kwa ukali kidogo. Wewe unafahamu afya yako. Unafikiri ni haki kumfanya huyo binti akupende, ajenge ndoto na wewe wakati unajua? Baba alishindwa kumalizia, akageuza uso pembeni kuficha huzuni yake. Sam aliinamisha kichwa. Alijua wazazi wake wapo sahihi, lakini moyo wake ulikuwa umeshafika mbali. Nampenda baba, na kama nimebakiwa na siku chache, kwa nini nisiishi kwa furaha? Licha ya onyo hilo, Sam alishindwa kujizuia, na Asia naye, ingawa alichanganyikiwa na tukio la usiku ule, alirudi. Walikutana tena kwenye muembe. Sam alimuomba msamaha, akisingizia uchovu na mshtuko wa dini, na Asia alimsamehe. Waliendelea kumwagilia muembe wao, ule mti ukizidi kurefuka na kutoa matawi mapya. Utadhani unashindana na muda wa maisha ya Sam. Siku chache baadaye, bomu lililipuka upande wa pili. Asia alikuwa akitoka dukani alipokutana na gari la Mama Sam likiingia getini. Mama Sam alisimamisha gari, akashusha kioo. Asia, naomba uingie ndani mara moja, alisema. Sauti yake haikuwa ya kirafiki. Asia aliingia kwa hofu. Alikuta Mama Sam amesimama barazani.
Hakuwepo Sam wala mzee Ron. Asia, Mama Sam alianza, uso wake ukiwa umekunjamana kwa ukali ambao Asia hakuwahi kuuona. Nataka ukae mbali na mwanangu. Nataka uache kuja hapa. Hii nyumba na hiyo ya kwenu ni vitu viwili tofauti. Sisi ni Wakristo, nyinyi ni Waislamu. Hamuendani. Sam ana maisha yake na wewe una yako. Usiharibu maisha ya mwanangu. Maneno yale yalimchoma Asia kama mkuki. Alijihisi kudhalilishwa, alijihisi mchafu. Lakini alipoinua macho kumtazama yule mama ili ajitetee, aliona kitu cha ajabu. Mama Sam alikuwa anamfokea kwa ukali, maneno makali yakimtoka mdomoni, lakini machozi yalikuwa yakimtiririka mashavuni mwa yule mama, huku mdomo wake ukisema, toka hapa, usirudi tena. Asia aliganda. Kwa nini analia? Alijiuliza. Kama ananichukia kiasi hiki, kwa nini macho yake yanaonyesha maumivu makubwa kiasi hicho? Ni kama ananiomba msamaha huku ananifukuza. Mama Sam aligeuka na kukimbilia ndani huku akiendelea kulia kwa sauti. Asia alibaki amesimama pale akitetemeka, akiwa na maswali kuliko majibu. Aliondoka pale akiwa analia. Alipofika nyumbani, macho yake yakiwa yamevimba, wazazi wake walimuona. Walipomuuliza na yeye kueleza, baba yake alisimama kwa hasira. Nilikwambia, baba yake alifoka. Nilikwambia usijipeleke kwa hao watu. Wao wana pesa zao, sisi tuna umaskini wetu, na kuanzia leo sitaki kukuona ukisogelea lile geti. Marufuku. Giza liliingia rasmi. Asia alifungiwa ndani. Sam alizuiwa kutoka. Mawasiliano yakakata. Siku zilipita, zikawa wiki. Asia alikuwa akichungulia dirishani, akiona lile geti jeusi likiwa limefungwa muda wote. Moyo wake uliuma. Alimkumbuka Sam, alikumbuka lile busu, alikumbuka harufu yake. Lakini zaidi ya yote, alikuwa akikumbuka yale machozi ya Mama Sam. Kwa nini alilia? Swali hilo lilimkosesha usingizi. Hakujua kwamba yale machozi hayakuwa ya chuki, bali yalikuwa ni machozi ya Mama Gae anayejua kwamba anamuokoa binti mdogo asishuhudie kifo cha mpenzi wake. Mama alikuwa akijaribu kumlinda Asia dhidi ya maumivu ambayo yeye mwenyewe alikuwa akijiandaa kuyabeba. Asia alijaribu mara kadhaa kutuma ujumbe kupitia kwa wafanyikazi wa ndani, lakini hakupata jibu. Sam alikuwa kimya, kimya kikuu kama kaburi. Hali hiyo iliendelea mpaka Asia alipohisi kuna kitu kibaya zaidi ya kukatazwa mapenzi. Kijana aliyekuwa akimpenda kwa dhati alikuwa amepotea ghafla kama upepo. Na hapo ndipo Asia aliamua, liwalo na liwe, lazima nimuone Sam.
Alisimama pale akijificha nyuma ya nguzo ya umeme iliyozeeka. Dakika ziliyoyoma, mvua ilianza kunyesha. Matone makubwa ya maji yalianza kumpiga, yakilowesha kanga yake na nguo zake. Baridi ilimuingia mpaka kwenye mifupa, lakini hakutoka. Alijiapiza moyoni, sitaondoka hapa mpaka nimuone, hata kama ni kwa sekunde moja. Mvua iliongezeka na kuwa kubwa. Mtaa ulikimbiwa na watu. Asia alibaki peke yake kama sanamu ya huzuni iliyosahaulika. Baada ya takriban saa nzima, Mungu alimjibu. Geti dogo la kina Sam lilifunguka. Moyo wa Asia uliruka. Sam alitoka nje, lakini hakuwa Sam yule aliyemzoea. Sam aliyesimama mlangoni akiwa ameshikilia mwavuli mweusi alionekana mdogo. Mabega yake yalikuwa yameshuka, uso wake ulikuwa mweupe pale kupita kiasi, na macho yake yalikuwa na duara nyeusi chini yake. Alikuwa amevaa sweta nene licha ya joto la Dar es Salaam ambalo hata mvua haikulimaliza. Sam alisimama pale akitazama mvua inavyonyesha. Ni kama alikuwa anatafuta kitu. Macho yake yalizunguka na hatimaye yakatua pale Asia alipokuwa amejificha. Asia alijua ameonekana. Alitoka kidogo kwenye kichochoro, maji yakimtiririka usoni. Kwa sekunde kadhaa walitazamana, Asia akiwa kwenye mvua na Sam akiwa chini ya mwavuli getini. Hakuna aliyesema neno. Kelele za mvua ndizo zilizotawala. Asia alimwona Sam akiinua mkono wake kwa shida, akimpungia taratibu. Ilikuwa ni kupunga mkono kwa heri au salamu? Asia hakuelewa, lakini aliona tabasamu hafifu sana kwenye midomo ya Sam, tabasamu la maumivu. Kisha Sam alishikwa na kikohozi kikali.
Kikohozi ambacho kilimfanya ainame na kushika kifua chake kwa nguvu. Alikohoa kwa muda mrefu mpaka akaonekana kuishiwa nguvu. Mlinzi wa getini alitoka haraka na kumshika, akimrudisha ndani na kufunga geti kwa kishindo. Giza la geti lile lilimeza mwanga wa mwisho wa matumaini ya Asia. Alirudi nyumbani akiwa ameloa chapa chapa, lakini baridi ya moyoni ilikuwa kali kuliko ya mvua. Anaumwa, Asia alijisemea. Sam anaumwa sana, sio bure. Mwezi ulipita, mwezi mmoja wa ukimya mtupu. Asia hakuwahi kumwona tena Sam tangu siku ile ya mvua. Siku moja asubuhi, Asia aliamka na hisia nzito kifuani. Ilikuwa ni kama kuna kitu kimekatika. Alijisikia msukumo wa ajabu wa kwenda kwa kina Sam. Siku hiyo wazazi wake hawakuwepo, walikuwa wameenda kwenye msiba mbali kidogo. Asia alivaa haraka na kukimbilia kwa kina Sam. Alipokaribia, alihisi kitu cha ajabu. Mtaa ulikuwa kimya sana. Alipofika mbele ya geti, alikuta liko wazi. Si wazi kidogo, bali wazi kabisa, baba na mwana. Hakukuwa na mlinzi, hakukuwa na mbwa. Asia aliingia ndani kwa hofu. Moyo wake ulikuwa ukidunda kwa kasi. Sam, aliita. Hodi? Hakuna jibu. Sauti yake ilirejea kwake kwenye kuta tupu za nyumba ile kubwa. Alisogea mpaka barazani. Milango ya nyumba ilikuwa wazi na ndani nyumba ilikuwa tupu. Hakukuwa na makochi, hakukuwa na picha ukutani, hakukuwa na chochote. Ilikuwa ni kama nyumba ya mizimu. Wamehama dada, sauti ilitokea nyuma yake. Asia aligeuka kwa mshtuko. Alikuwa ni mama mmoja jirani aliyekuwa akipita kuchota maji kwenye bomba ambalo sasa liliachwa bila mlinzi. Wamehama? Asia aliuliza, sauti yake ikitetemeka. Lini? Mbona sikusikia? Jana usiku wa manane, yule mama alijibu huku akiweka ndoo yake bombani. Ilikuwa ghafla sana. Walileta lori, wakapakia vitu kwa haraka haraka. Walikuwa kama watu wanaokimbizwa. Yule mama alikuwa analia sana, na yule mzee alikuwa mkali, anahimiza watu wabebe vitu haraka. Na Sam? Asia aliuliza, pumzi zikimbania. Kijana wao. Mama yule alitikisa kichwa kwa masikitiko. Sikumuona akitembea. Nilimuona wanamuingiza kwenye gari ndogo ya nyuma. Alikuwa ameegemezwa kwenye kiti. Watu wanasema alizidiwa ghafla. Waliondoka kwa pupa sana. Asia alihisi miguu yake ikiishiwa nguvu. Aliegemea ukuta. Wameondoka bila hata kumwaga? Jicho lake liliangaza kwenye bustani, na hapo ndipo alipouona ukatili wa mwisho. Pale walipokuwa wamepanda ule mwembe, palikuwa na shimo. Mwembe ulikuwa umengolewa. Haikuwa kungolewa kwa bahati mbaya. Udongo ulikuwa umetimuliwa na shimo lilionyesha kuwa mti huo ulingolewa kwa uangalifu na mizizi yake yote. Hata huo mti waliondoka naye, yule jirani alidakia, akiona Asia anavyolishangaa shimo hilo. Sijawahi kuona watu wa ajabu kama hawa. Kuhama na mti? Walifunga kwenye kiroba na kuupakia kwenye lori. Walisema hawawezi kuacha kitu chochote kinachowakumbusha maisha ya hapa. Asia alihisi kizunguzungu. Wameondoka na mwembe wetu. Hilo lilimuumiza kuliko hata kuona nyumba tupu. Mwembe ulikuwa ni alama yao, ulikuwa ndio uhali wa Sam aliyoupandikiza ardhini. Alikimbia. Alitoka pale akikimbia kama mwenda wazimu, akirudi nyumbani kwao. Alipoingia ndani, alimkuta dada yake mkubwa akiwa jikoni. Asia alikuwa analia, akihema juu juu. Wameondoka! Sam ameondoka! Asia alipiga kelele katikati ya vilio.
Dada yake alimwangalia kwa huruma, kisha akaweka vyombo chini. Asia, tulia. Siwezi kutulia, wameondoka bila kuniaga. Kwa nini Mungu ananifanyia hivi? Asia, dada yake alimshika mabega. Kuna kitu wazazi walikataza nisikwambie, lakini siwezi kuvumilia kukuona hivi. Asia alinyamaza kidogo, akimwangalia dada yake. Kitu gani? Jana asubuhi, wakati ule umeenda mjini kununua mboga, dada yake alisema kwa sauti ya chini, Sam alikuja hapa. Sam? Asia alistuka. Alikuja hapa? Ndiyo, alikuwa anatembea kwa shida sana, alishikiliwa na baba yake. Waligonga hodi, baba alitoka nje kuambia waondoke, lakini Sam aling'ang'ania, alitaka kukuona. Alisema ana safari ya mbali na huenda asirudi tena, hivyo alitaka kukuaga. Machozi ya Asia yalitoka upya,
moto zaidi ya awali. Mlimwambiaje? Baba alimwambia hayupo na hataki kukuona ukichanganyikiwa tena. Sam alikaa pale mlangoni kwa dakika kadhaa, akimwangalia ndani, akitumaini utatokea. Asia alionekana kama mtu aliyekata tamaa. Mwishowe baba yake alimvuta na wakaondoka. Alikuachia ujumbe, lakini baba aliuchana. Asia alianguka chini. Kilio chake kilisikika mtaa mzima. Kumbe Sam alikuja. Kumbe alipambana na hali yake, akapambana na baba yake mkali ili tu aje kumuaga, na yeye hakuwepo. Dunia ya Asia ilizimika siku hiyo. Sam alikuwa ameondoka na mwembe, ameondoka na moyo wake, na ameondoka na siri nzito ambayo Asia hakuijua bado. Hakujua kuwa kuondoka huko kwa ghafla, kung'olewa kwa mwembe na ile hali ya kuzidiwa ilikuwa ni maandalizi ya tukio ambalo lingekuja kubadilisha maisha yake milele huko mbeleni. Mwezi mmoja ulikuwa umepita, siku 30 ambazo kwazo Asia zilionekana kama miaka 30. Jiji la Dar es Salaam liliendelea na harakati zake kama kawaida. Daladala zilijaza abiria, wafanyabiashara wa Kariakoo walipiga kelele kutangaza bidhaa zao, na jua liliendelea kuchoma utosi bila huruma. Lakini kwa Asia, dunia ilikuwa imesimama. Alitembea kama kiwiliwili kisicho na roho. Moyo wake ulikuwa na kidonda ambacho hakikupona. Kila akifunga macho, aliona sura ya Sam. Alikumbuka sauti yake, alikumbuka lile tabasamu hafifu la mwisho aliloliona siku ya mvua. Wazazi wake walijaribu kumchangamsha, walimpeleka kwa shangazi yake ajaribu kusahau, lakini hakuna kilichosaidia. Siku moja, Asia alitumwa na shangazi yake kwenda Kariakoo kununua vitambaa vya kushunia nguo. Mtaa wa Msimbazi ulikuwa umefurika watu. Kelele za bodaboda na honi za magari zilikuwa zikimuumiza kichwa. Alikuwa anatembea pembeni ya barabara, akijaribu kukwepa msongamano, mawazo yake yakiwa mbali. Ghafla, macho yake yaliganda. Mbele kidogo, kwenye duka kubwa la vifaa vya nyumbani, aliona gari linalofanana na la kina Sam, Toyota Harrier nyeusi. Moyo wake ulilipuka kwa mbio. Alijaribu kujishawishi kuwa ni gari tu linalofanana, lakini alipolisogelea, aliona namba za usajili, alizikariri. Ilikuwa gari hilo. Mlango wa dereva ulifunguka. Alitoka mwanamke aliyevaa gauni refu la kitenge, lakini alikuwa amejitanda mtandio mweusi kichwani. Alikuwa amepungua mwili. Uso wake ulikuwa na makunyanzi mapya ambayo mwezi mmoja uliopita hayakuwepo. Macho yake yalikuwa mekundu na yamevimba. Ilikuwa Mama Sam. Bila kufikiria mara mbili, bila kujali watu waliokuwa wakimshangaa, Asia alitupa mfuko wake wa vitambaa chini na kukimbia kuelekea kwenye gari hilo. Mama Sam! Asia alipiga kelele katikati ya umati. Mama yule aligeuka kwa mshtuko. Alipomwona Asia anakuja mbio, alionekana kutaka kuingia garini akimbie, lakini Asia alikuwa mwepesi. Alifika na kuushika mlango wa gari kabla haujafungwa. Mama Sam, msiende tena, msiende! Asia alilia, pumzi zikimwisha, jasho na machozi vikichanganyika usoni. Watu walianza kusimama kuangalia sinema hiyo ya bure. Kuna nini jamani? Mwizi? Mmoja aliuliza. Hapana, ni mambo ya familia, mmoja alijibu. Mama Sam alimtazama Asia. Kwa mara ya kwanza, ile chuki na ukali aliyoonyesha siku ile nyumbani haukuwepo. Badala yake kulikuwa na huruma na maumivu yasiyo na pitimo. Asia, Mama Sam alimtamka jina hilo kwa sauti ya chini iliyojaa uchungu. Mama, nikuulize, Asia aliongea kwa uchungu, akilia kwa kikwiki. Mlinikosea nini? Mimi na Sam tuliwakosea nini? Mbona Mungu ananifanyia hivi? Alimshika mama yule mahindi, akimtikisa kidogo kwa hisia. Nirudishieni Sam wangu. Hata kama hamtaki tuoane, basi niruhusuni nimuone tu, nimuone japo mara moja, nijue anaendeleaje. Tafadhali mama.
Mama Sami alishindwa kujizuia. Ukuta wa ujasiri aliokuwa ameujenga ulibomoka pale Kariakoo. Machozi yalianza kumiminika. Alilia kwa sauti, akimkumbatia Asia katikati ya barabara. Walilia wote wawili, Mama mkwe na mkwe wakiunganishwa na maumivu ya mtu mmoja, Sam. Baada ya dakika kadhaa za vilio, Mama Sami alijifuta machozi kwa kanga yake. Alivuta pumzi nzito, akamwangalia Asia usoni. Bado unampenda mwanangu Asia, licha ya jinsi tulivyokufukuza? Aliuliza. Nampenda kuliko uhai wangu mama, Asia alijibu bila kusita. Mama Sami aliinamisha kichwa. Sami alijua kuchagua. Alisema, wewe ni msichana wa pekee. Kisha akamtazama tena kwa jicho la uamuzi. Unataka kumuona? Ndiyo, ndiyo mama, Asia alijibu haraka. Yuko mbali, tumehama Dar es Salaam. Hatukai tena hapa. Tulienda mkoa mbali kutafuta amani. Mama Sami alisema, utaweza kuja huko? Nitakwenda popote alipo Sam, hata kama ni mwisho wa dunia. Mama Sami alifungua mlango wa gari. Ingia. Asia hakujali kuwa hakuwa ameaga nyumbani. Hakujali kuwa hana nguo za kubadilisha. Hakujali shangazi yake atawaza nini. Alichojua ni kuwa anaenda kumwona Sam. Aliingia kwenye gari, akakaa kiti cha mbele. Safari ilianza. Haikuwa safari nyepesi. Waliondoka Dar es Salaam kimya kimya. Mama Sami aliendesha gari huku machozi yakimtoka mara kwa mara, lakini hakusema neno. Asia naye alikaa kimya, akiangalia miti na nyumba zikipita kwa kasi dirishani. Kichwani mwake alikuwa akipanga maneno atakayomwambia Sami akimuona. Nitamkumbatia, nitamwambia nimekukumbuka, nitamwambia usiniache tena. Walilala njiani usiku wa kwanza. Walipumzika kwenye nyumba ya wageni mkoa wa Morogoro, lakini hakuna aliyekula chakula cha kutosha. Asubuhi na mapema waliendelea na safari. Walielekea Iringa na kuzidi kupanda milima kuelekea nyanda za juu kusini. Huko ndiko walikokuwa wamehamia, sehemu yenye baridi, miti mingi na ukimya, sehemu ambayo ilifaa kwa mtu anayetaka kupumzika milele. Siku ya pili jioni, gari liliingia kwenye njia ya vumbi iliyozungukwa na miti mirefu ya paini. Eneo lilikuwa tulivu sana, mbali na kelele za mjini. Mbele yao kulionekana nyumba nzuri ya kisasa iliyojengwa katikati ya eneo kubwa la shamba. Gari lilisimama. Asia alishuka haraka, macho yake yakitafuta sura ya Sam. Alitegemea kumuona labda amekaa barazani au anachungulia dirishani, lakini nyumba ilikuwa kimya. Sam yuko wapi? Asia aliuliza kwa shauku. Mama Sami hakumjibu. Alishuka garini, akafunga mlango kwa utaratibu. Alimtazama Asia, kisha akanyoosha mkono kuelekea upande wa nyuma ya nyumba hiyo, ambapo kulikuwa na bustani kubwa iliyotunzwa vizuri. Twende, Mama Sami alisema, yuko kule anatusubiri. Asia alitembea kwa haraka akimtangulia mama huyo. Alipofika nyuma ya jumba, aliona kitu ambacho kilimfanya asimame ghafla. Moyo wake ulipiga paa. Katikati ya bustani ile kulikuwa na mti. Ulikuwa ni ule muembe. Ulikuwa umepandwa vizuri ukiwa na majani mabichi yanayoyumba kwa upepo mwanana wa jioni. Ulikuwa umekua kidogo kuliko alivyouosa mara ya mwisho. Mizizi yake ilikuwa imeshika udongo wa Iringa vizuri. Asia alitabasamu, machozi ya furaha yakimlengalenga. Sami alikuwa ametimiza ahadi yake. Alikuwa ameupanda mwembe wao. Asia alitembea kuelekea kwenye mti huo akitegemea kumwona Sami akiwa amekaa chini ya kivuli chake akisoma kitabu kama zamani. Lakini alipofika karibu, hakukuwa na mtu, hakukuwa na kiti, hakukuwa na Sam. Chini ya mwembe huo kulikuwa na tuta la udongo lililosawazishwa vizuri sana, na juu yake kulikuwa na maua meupe yaliyopangwa kwa umbo la msalaba. Asia aliganda. Baridi kali ilipita kwenye uti wa mgongo wake. Aligeuka kumtazama Mama Sami ambaye alikuwa amefika na kusimama nyuma yake. Mama, Asia aliita kwa sauti yanayotetemeka. Sami yuko wapi? Mbona sioni mtu? Mbona kuna kaburi hapa? Mama Sami alishindwa kujizuia tena. Alianguka magotini, akilia kwa sauti ya uchungu iliyovunja ukimya wa milima ile. Sami yuko hapo, Asia. Mama Sami alinyoosha kidole lile tuta la udongo chini ya mwembe. Sami yuko chini ya ardhi. Mwanangu hayupo tena. Sami amekufa. Dunia ya Asia ilizunguka. Masikio yake yalipata ganzi. Miguu yake ilishindwa kuhimili uzito wa mwili wake.
Hapana, Asia alinong'ona, akirudi nyuma huku akitikisa kichwa kukataa ukweli ule mchungu. Hapana mama, usiseme hivyo. Sam ananitania tu. Sam toka basi.
Sam, acha mchezo. Lakini hakuna aliyetoka. Mwembe uliendelea kutoa kivuli chake juu ya kaburi la kijana aliyempenda Asia kwa dhati. Ukimya wa Iringa ulikuwa mzito kuliko giza la usiku. Asia alikuwa amepiga magoti mbele ya lile tuta la udongo, mikono yake ikiwa imeganda juu ya nyasi zilizoota pembeni ya mwembe. Machozi yalikuwa yakimtiririka bila kikomo, lakini sauti ilikuwa imemkauka. Kichwani mwake, maswali yalikuwa yakipita kama mkanda wa filamu iliyoharibika. Sam amekufa? Lini? Kivipi? Mbona alionekana mwenye nguvu siku ile bombani? Mama Sam alimsogelea taratibu. Alishuka chini na kukaa kwenye udongo pembeni ya Asia. Mama huyo hakuwa na ile sura ya ukali tena, wala hakuwa na ile jeuri ya kishua. Alikuwa ni mama aliyevunjika, mama ambaye alikuwa amezika kipande cha moyo wake. Sam alikupenda sana Asia. Mama Sam alianza kuongea kwa sauti ya chini inayotetemeka kwa baridi na uchungu. Katika miezi yake ya mwisho, wewe ndiye uliyekuwa sababu ya yeye kutabasamu. Asia aliinua uso wake ulioloa, akamtazama Mama Sam kwa jicho la kuuliza na la hasira iliyochanganyika na huzuni. Kama alinipenda, na kama mlijua ananipenda, kwa nini mlinifanyia ukatili vile? Kwa nini mlinifukuza kama mbwa? Kwa nini mlimzuia asiwe na mimi? Mama Sam alishusha pumzi ndefu, akapangusa jina la mwanaye lililoandikwa kwenye msalaba mdogo wa mbao. Haikuwa chuki Asia, ilikuwa ni hofu, na zaidi ya yote ilikuwa ni ulinzi. Ulinzi? Asia aliuliza kwa uchungu. Ndiyo, tulikuwa tunakulinda wewe na tulikuwa tunamlinda yeye. Mama Sam aliendelea. Sam alizaliwa na tatizo kubwa la moyo, hypertrophic cardiomyopathy. Misuli ya moyo wake ilikuwa inatanyuka na kushindwa kusukuma damu. Tangu akiwa mdogo, maisha yake yamekuwa ya hospitali na vidonge. Mwaka huu mwanzoni, madaktari walituambia ukweli mchungu kwamba moyo wa Sam ulikuwa umechoka. Walimpa miezi michache ya kuishi. Asia alihisi dunia inazunguka. Alikumbuka siku ile Sam aliposema, nina maisha mafupi, nahisi napaswa kuishi maisha mema. Kumbe hakuwa ana falsafa, alikuwa anasema ukweli mtupu. Tulijaribu kumzuia asifanye kazi nzito, Mama Sam aliendelea, machozi yakimtiririka. Lakini siku ile maji yalipokatika, alilazimisha kutoka nje kugawa maji. Alisema anataka kuhisi maisha ya mtaani japo kwa mara ya mwisho. Hapo ndipo alipokuona. Mama Sam alimshika Asia mkono. Aliporudi ndani siku ile, alikuwa anakohoa na kuhema vibaya, lakini macho yake yaling'aa. Alituambia, "Mama, nimeona malaika bombani." Tulimkanya, tulimwambia asikuzoelee kwa sababu tulijua hatima yake. Tulijua akianzisha uhusiano na wewe, mtapendana, na siku akiondoka, atakuachia wewe maumivu yasiyopona. Wewe bado ni mdogo Asia, miaka 19. Tuliona sio haki. Asia alilia kwa kwikwi. Ningemvumilia mama, ningemhudumia, ningekuwa naye mpaka mwisho. Najua, Mama Sam alitikisa kichwa. Na hilo ndilo tuliloliogopa. Sam alipozidi kukupenda, moyo wake ulizidi kudhoofika kwa sababu ya hisia kali, lakini roho yake ilizidi kuwa hai. Siku ile nilipokufukuza nyumbani, nilifanya vile kwa sababu usiku ule daktari alikuwa ametuambia Sam amebakiza wiki chache. Sikutaka umuone akiteseka. Sikutaka umuone akibadilika rangi na kushindwa kupumua. Nilikutukana huku nikilia moyoni, nikijua na kuvunja moyo ili nikuokoe na kifo. Asia alikumbuka machozi ya Mama Sam siku ile alipomfukuza. Kumbe hayakuwa machozi ya hasira, yalikuwa machozi ya mama anayejua mwanaye anaenda kaburini. Na siku ile mliohoma, Mama Sam alieleza kwa uchungu. Sam alianguka ghafla bafuni. Hali ilibadilika ghafla. Alisisitiza tuondoke Dar es Salaam. Alisema hataki umuone akiwa kwenye jeneza au akiwa hajiwezi kitandani. Alitaka picha ya mwisho ubaki nayo kichwani ni ile ya Sam aliyestamamu, anayetabasamu. Alituomba tumlete hapa Iringa, mahali alipopapenda utotoni, ili apumzike kwa amani. Na kuhusu mwembe, Mama Sam alinyamaza, kisha akatazama ule mti uliokuwa unatoa kivuli juu yao.
Aling'ang'ania tuje na huu mwembe. Alisema, huu mwembe ni mimi na Asia. Tulifika hapa Iringa Ijumaa jioni. Ijumaa marasibu, Sam alituaga. Alifariki akiwa ameshika picha ndogo aliyokuwa ameiiba siku moja ulipodondosha pochi lako.
Asia alilala kifudifudi juu ya kaburi lile. Ukweli ulikuwa umemwingia sasa. Hakukuwa na dharau ya utajiri. Kulikuwa na upendo mkuu wa kijana aliyetaka kufa huku akiwa amempa msichana wake kumbukumbu nzuri na ulinzi wa wazazi waliotaka kuzuia maumivu. Jua la asubuhi lilichomoza katika milima ya Iringa likileta mwanga mwanana uliopenya katikati ya majani ya mwembe. Asia alikuwa bado amekaa pale pale kaburini. Mama Sam alitoka ndani akiwa na kikombe cha chai na bahasha ya kaki mkononi. Alimpa Asia chai ile ili apate joto, kisha akamkabidhi ile bahasha. Sam aliacha hii kwa ajili yako, Mama Sam alisema. Aliniambia nikitafutwa na Asia au nikikuona popote nikupe. Hakuwahi kukata tamaa kwamba ungekuja. Mikono ya Asia ilitetemeka wakati anafungua bahasha ile. Ndani kulikuwa na karatasi yenye mwandiko uliotetemeka, mwandiko wa mtu aliyekuwa akiandika huku nguvu zikimuishia. Asia alianza kusoma kwa sauti ya chini huku machozi yakidondoka na kulowesha karatasi. Mpenzi wangu Asia, kama unasoma barua hii, basi unajua ukweli. Unajua kuwa sipo tena nawe kimwili. Naomba unisamehe Asia wangu. Nisamehe kwa kutokuwa mkweli tangu siku ya kwanza. Nisamehe kwa kukuficha ugonjwa wangu. Nilipoanza kukupenda nilikuwa na ubinafsi. Nilijua nina siku chache, lakini nilitamani nionje ladha ya kupendwa kabla sijaondoka. Nilitamani kujua inakuwaje kumsubiri mtu getini, inakuwaje kumwagilia mwembe na mtu unayempenda. Wewe ulinipa hiyo zawadi Asia. Ulinipa maisha ndani ya mwezi mmoja ambayo wengine wanayatafuta kwa miaka 80. Najua unalia sasa hivi. Tafadhali usilia sana. Sitaki uwe na huzuni. Kumbuka ile siku tuliyomwagilia mwembe na nikakwambia nitaipenda dunia kwa nafasi yangu. Wewe ndiye ulikuwa dunia yangu. Nimeondoka nikijua kuna mtu alinipenda dhati. Endelea na maisha Asia. Wewe ni binti jasiri, mrembo na mwenye roho nzuri. Usifunge moyo wako kwa sababu yangu. Penda tena, ishi kwa furaha, lakini nikumbuke tu kama Brother Meni aliyekupa ndoo ya maji na kuchukua moyo wako. Na kupenda milele. Wako Sam. Asia alimaliza kusoma barua ile na kuikumbatia kifuani mwake kwa nguvu, akilia kilio cha mwisho cha kuaga. Maneno ya Sam yalikuwa kama dawa kwenye kidonda. Alielewa sasa. Alielewa kwa nini aliondoka haraka. Alielewa kwa nini hakutaka waoane. Alikuwa anampenda kiasi cha kumwacha huru. Mama Sam alimkumbatia Asia. Karibu huo unakuja kumsalimia wakati wowote mwanangu. Hii nyumba ni yako pia. Asia aliinuka. Asia alijifuta machozi. Alijihisi mzee kuliko miaka yake 19. Alikuwa ameingia kwenye geti la Sam akiwa msichana mdogo mwenye shauku ya kujua mapenzi, na sasa anaondoka akiwa mwanamke aliyepitia darasa kuu la maumivu na upendo wa kweli.
Subscribe at ya Sam Owino Simulizi.